Ni mkazi wa Bunju hapa kwa jeshi. Nyumba hii ni ya kwangu, nimehamia mwaka huu Januari. Nilivyohamia ndo mafuriko yametukumba kama hivi, lakini miaka ya nyuma kulikuwa hakujai maji kabisa hapa. Mimi ile eneo nimenunua tangu mwaka 93. Kwa kutokana na ujane nilifiwa na mume wangu nikashindwa kulijenga, lakini nimejenga kwa kudunduliza mpaka nilikofikia hapa. Unaona ujenzi wenyewe, hata nyumba yenyewe haijaisha. Ndo niko hapa. Mvua zilivyoanza kunyesha maji yamejaa, yalianzia kujaa kule mpaka yamekuja mpaka huku, tukakosa makazi. Hivi ndo nimerudi, ndo nasafisha safisha hapa, ndo kama unavyoona majirani wenzangu kule maji bado yamejaa, hawajarudi. Ni mimi tu hapa ndo kidogo nimerudi na ndo nimepasafisha hivi, lakini majirani zangu kama unavyoona hivi, hizi nyumba zote hizi hakuna mtu anayeishi huku. Kumejaa maji na una maji, unaona kabisa mpaka maji yameweka ukungu. Maji yenyewe ni machafu, yana kila aina ya takataka mle. Vyoo vyote vimefurika, watu hawana vyoo. Tumeenda serikali za mitaa, wametuambia hakuna uwezekano.
Mimi ni Mrs. Laurent Setanga.
Mm.
Mimi hapa ni nyumbani kwangu, lakini kwa sasa siishi hapa, naishi kwa majirani.
Mm.
Tangu maji yamejaa yalikuwa yamefika huko.
Mhm.
Kwa hiyo nilishindwa kukaa. Tunaomba tusaidie. Maana mbunge wetu tunashangaa hajaja hata kutuona, ambaye ni Halima Mdee. Tumempigia kura lakini hatujui wananchi wake. Tunashangaa. Hapa tumekuja kutembelewa na mkuu wa mkoa tu. Ndio alikuja kutuona akatuahidi kama mvua zikiisha atakuja kuangalia utaratibu wa kuweka mfereji. Lakini tunaona kimya, na sasa hivi yametangazwa mafuriko tena, mvua za El Nino zinakuja. Sasa tutakuwa wageni wa nani?
Majuma ni mkazi wa hapa, hapa ndo nyumbani kwetu. Tangia maji yavoingia katika mtaa huu tumesambaratika familia yetu yote. Naomba serikali tusaidie, kwa sababu sisi ni watoto, wazazi wetu wanakaa sehemu nyingine, yani kila mmoja anakaa kwa jirani, na maji kama haya yamejaa, watu hatuwezi kukaa. Naomba serikali tusaidie. Kwa ajili gani? Maji yavoanza kukauka na kuvutwa vutwa, mimi ndo nilianza kukaa katika chumba hiki, yani ndo nakaa peke yangu, hamna sehemu ya kukaa. Naomba serikali tusaidie kwa hili jambo.